Na hawa ni wasanii 10 ambao wameongoza kusikilizwa zaidi kupitia jukwaa la Boomplay. Umekuwa ukiwasikiliza zaidi kupitia mtandao wako wa Boomplay, ambapo ni moja ya platform ambayo inahusika zaidi kwa ajili ya kusambazia muziki. Sasa Chati Tanzania wametoa orodha ya wasanii ambao wanaongoza kusikilizwa zaidi kupitia platform ya Boomplay. Boomplay. Ngoja nikusanue tu wasanii gani ambao wameongoza kusikilizwa zaidi kupitia jukwaa la Boomplay. Nafasi ya 10 CMG Darassa Mr Burudani akiwa na watu milioni 2.5. Nafasi ya 9 ni Joel Lwaga akiwa na watu milioni 2.6. By the way, Joel Lwaga ameachia ngoma yake mpya inaitwa Bila Bila. Lakini pia nafasi ya 8 ni Rayvanny akiwa na watu milioni 3.1, huku nafasi ya 7 ni Dvoice Jini akiwa na milioni 3.3. Zuchu nafasi ya 6 akiwa na milioni 3.7. Nafasi ya 5 ni Mbosso akiwa na milioni 4.5. Nafasi ya 4 ni Jay Melody akiwa na milioni 4.8. Nafasi ya 3 ni Harmonize akiwa na milioni 5, lakini nafasi ya pili inadondoka kwa Diamond Platnumz akiwa na milioni 9.3, na nafasi ya kwanza namzungumzia King of the Nation, huyu hapa ni Marioo Toto Badi, yeye bana, hitmaker wa ngoma anaitwa Nairobi, lakini pia ni hitmaker wa albamu ambayo inaitwa The God Son. Yamesikilizwa na watu milioni 12 katika wanamuziki wa Tanzania waliosikilizwa zaidi Boomplay kwa mwezi wa pili. Marioo ameshika nafasi ya kwanza akiwa na milioni 12. Ngoma gani ambayo inaikubali zaidi kutokea kwa Marioo? Kwenye comment ndio sehemu pekee mimi nawe kuweza kuzungumza lugha moja na kuweza kutoa maoni yako ambayo umekuwa unatamani kuyatoa. Marioo of course ni wasanii ambao anaongoza zaidi kusikilizwa kwenye mtandao wa Boomplay. Huenda The God Son imeanza kutoa matunda zaidi. Niambie ngoma gani unaikubali kwenye The God Son.